Ukiwa na hatihati ya kukutana na wababe wa pasi na spidi Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwenye hatua ya robo fainali. Wawakilishi wa Tanzania Yanga kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika wameweka wazi kuwa hawana hofu na yoyote, watapambana naye. Kutoka ardhi ya Tanzania, Yanga iliandika rekodi ya kutinga hatua ya makundi baada ya kucheza mechi 5 ilipokusanya pointi 8 kibindoni, ambazo hizo ndizo inazo mpaka sasa baada ya kukosa pointi kwenye funga kazi dhidi ya Al Ahly wa Arabu wa Misri. Licha ya hayo, rekodi zinaonyesha kwamba Yanga kwenye kundi D, wakati vinara Al Ahly wakiwa hawajapoteza mchezo, wamefungwa bao moja pekee na mtupiaji anatoka Yanga ambaye ni Pacome Zouzoua kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa kwa hatua ambayo wamefikia hawana hofu na timu yoyote ile watakakutana nayo katika hatua ya robo fainali. Tulikuwa na mpango kila hatua ni kufika hatua ya makundi tukafanikiwa, kisha ikawa ni kufika robo fainali. Imekuwa hivyo sasa kwenye hatua hii mpinzani yoyote yule tutapambana naye, tupo tayari na wachezaji wapo kamili. Kutoka kundi D na pointi 8 kibindoni inaweza kukutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambao ni vinara kutoka kundi A na pointi 13, ama ASEC Mimosas ya Ivory Coast waliomaliza nafasi ya kwanza kundi B na pointi 11. Wengine ni Petro Luanda ya Angola walimaliza wakiwa nafasi ya kwanza kundi C na pointi 12. Nani atakuwa nani itafahamika Machi 12, ambapo draw inatarajiwa kuchezwa na kila mbabe atajua mbabe wake atakuwa nani kwenye hatua hiyo kubwa kimataifa.